Fresh, how do you feel?
Niko poa kama unavyoona.
Umenyuka, umewaka nini majumba?
Kawaida yangu, yani unajua mimi ni watu wale ambao gifted. Yani gifted from God, yani Jux mwenyewe ananikopi. Yeah, yani swaga zangu ndio.
Sina kukopi.
Yeah, obvious. Oh, you see. You see. Yeah, obvious. Yani mtu fulani wa fashion.
So far tumekuwa leo hapa kwenye uzinduzi wa simu ya Tecno Camon 15. Ningependa kufahamu Jaymond hapa ni nani? Ni influencer, balozi au ana share?
Umefika mbali. Share. Kwa watu ambao wafahamu na watu kuna wengine wafahamu, kuna wengine wafahamu. Tecno ni brand ambayo nimeanza nayo muda mrefu sana. Tangu naanza mimi career yangu, yani huwezi amini nimefanya kazi, nimefanya comedy kama miezi mitatu, sita fulani hivi. Nikapata endorsement kwenye Tecno. Tecno ikaanza kuniamini. Mimi tangu kipindi kile miaka mitatu nyuma mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ni brand ambayo naenda nayo siku hadi siku. Najifeel ni kama brand ambassador. Ila kwa leo mimi ni kama influencer wa simu hii mpya ya Camon 15. Tumekuja ku launch hapa leo, nadhani mshuhudia. So yes, ni kitu kizuri kwa Tecno, kitu kizuri kwangu. Yes, I'm happy. Yeah.
Najua utakuwa umeitumia kidogo kuangalia ubora wake na vitu gani vitu fulani fulani hivi, si ndio? Labda kiufupi tunaweza kuelezea watu hii ni simu aina gani na vitu gani vizuri ambavyo tofauti na simu zingine za Tecno.
Kwa upande wa simu mimi huwa naangaliaga sana. Mimi nadhani ni mmoja wa watu ambao wanatumia sana simu kwenye kufanya kazi yangu. Kwa kitu ambacho naangaliaga cha kwanza kabisa ni kamera. Sijui zile video zetu nisipate shida kwenye kamera, ni popote pale mimi naliua.
Yana stream na fresh.
Vibaya mno. Aya, yani hilo tena. Si maswala na video call jana machenga chenga kibao pale simuoni vizuri mimi ambao sitaki. Kwa hiyo bwana hii simu kwenye kamera mzee, ameua. Ni noma, ina kamera kubwa sana kama walivyosema hapa, megapixel 48 nyuma, usifanye mchezo. So elewa, mimi nikishakuwa na kastendi kangu tu nikakaweka pale nikaanza kufanya mambo yangu. Mambo yani clear. Inatoka video ya kinyama sana. Kwa ni na advice wale wote ambao wanatengeneza content kwenye Instagram, ma comedian ni wadogo ambao hawajaweza kumiliki makamera ya milioni ngapi huko. Kama ni 15 ni kamera nzuri, ni simu nzuri ya kuweza kutumia kwenye mishemishe zako za kufanya harakati za kutengeneza video na kila kitu. Yes.
Brand ya Jaymond imekuwa kwa haraka sana na matokeo yake yamekuwa ni makubwa sana, na tunaona hata endorsement ambazo zinafanyika kwako ni kubwa, ni makampuni yako sio wale wa malisha nini? Tuseme ni watu ambao wamekuzunguka. Naona sasa hivi ipo chini ya Locomotion ya Idris, si ndio? Tuseme ni watu ambao wamekuzunguka ndio wamekufanya Jaymond kuwa wa thamani kiasi hiki, au kuna kitu kingine cha ziada?
Watu hawaelewi kitu kimoja. Mimi kuzungukwa na watu kama kina Dr. Ulimwengu, watu kama kina Idris, sina maana kwamba ukikaa na wale watu ndio utafanikiwa. Hamna hiyo, hamna usemi huo kwamba ukikaa na mtu aliyetajirika basi no automatically tu utatajirika au automatically tutafanikiwa. Ndio, kuna benefits ambazo nazipata nyingi sana kukaa karibu na kina Idris, kukaa karibu na kina Dr. Ulimwengu. Huyu jamaa ambaye umeona kavaa suti kubwa kubwa hapa. Ni watu fulani ambao hawana mazoea ya kijinga na mimi, cha kwanza. Mazoea ya kijinga yapo kwenye kazi tu. Sijua zile. Ni watu ambao wananifanya ni focus kwenye kazi. Yaani ukikaa naye dakika 20, 15 ukazungumzia kazi. So ile siku unakaa na wale wana, unakaa na wana masaa matatu, kitu cha muhimu mmeongea kitu kimoja, tena mmeona tu mtandaoni, mwanangu hii corona corona basi kisha isha corona mnaanza, mwanangu vibe sio nini. Kwa ni sehemu fulani ambayo nimekaa, watu ambao wananiforce sana nifanye kazi, watu ambao wananifanya ni focus kwenye kazi yangu, cha kwanza. Cha pili, yani they have a vision. Wana vision na mimi mwenyewe na vision na wao, ndio maana unaona nikatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mimi mwenyewe unajikuta tu automatically unajitune wewe mwenyewe, ila sio kwamba wamenipeleka bwana, nenda huko kwenye nani, kwenye Tecno, nenda huko kwenye wapi, sio hivi na hivi. Ni juhudi zangu mimi mwenyewe kufocus na makampuni yananiona, basi naamua nifanye kazi na hili hapa kampuni ili nifanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa I feel happy kwa karibu na uongozi wangu. Yani sijui nisemaje, yani I feel happy. Nilikuwa ni dream pia kuweza kufanya kazi na kina Idris na kina Doctor. Yeah.
Swali langu la mwisho kwako, mtu akitaka kumfahamu let's say Idris, Idris ana sifa zake tano ambazo unazifahamu.
Ya kwanza anasahau madeni. Ya kwanza. Cha pili, yule jamaa kitu ambacho ananikera, ana roho nzuri kupitiliza. Nafahamu ile nzuri, hasa nzuri tena. Sio elewa. Roho nzuri sawa, ila ukiwa na roho nzuri tena una fail. Idris anaicho hapo kitu, ana roho nzuri sana. Sio elewa. Yes, hiyo ya pili. Ya tatu, very focused. Mtu fulani hivi akitaka jambo lake bro, ile lazima lifanyike.
La nne, hatujui mke wake mpaka leo.
Kale hujui.
Mimi sijui mke wake. Niseme tu kweli, mimi ni mtu mkweli, sijui mke wake mpaka leo. Yaani sijui,
Toka kwa yule dada yetu yule wa YouTube ile tena hujaona tena
mimi sijaona. Ila tu namuona tu yupo. Yaani ni mtu ambaye yaani yupo kama kijana mwingine, haongezeki hapungui, naona tu mimi naona tu viatu vinabadilika pale nyumbani, nikienda viatu vinakuja vya blue, viatu vyeusi. Mimi sijaishuhudia, naonaga tu viatu.
ya mwisho.
Ya mwisho, madeni nishataja. Ya mwisho ni mtu fulani anapenda usafi. Yeah, yani akijaga ofisini pale kitu cha kwanza, yani sio alifundishwa nini huko Big Brother, yani anaweza kaona hata karatasi, anaweza kaja tu humu, yani popote pale anaweza kaona hata karatasi akakokota, unajua zile mtu fulani hivi, yani ana vishelele zake vile vishelele vya zamani zamani vile vya kikoloni vile. Kwa usili hapo usifanye hivi, vishelele vyake vya usafi usafi sijui nini. Yeah, hivyo. Yeah.
Bwana, nashukuru sana kwa muda wako. Sisi tunashukuru pia kwa kutokea hapa na sisi pia tumealikwa, lakini wewe unaonekana ni muhimu zaidi. Kwa hiyo tuondoka hapa tumetuna, tuna simu kama 5 hivi mfukoni. Ya nimeona suit, nimeona.
Yeah.
Yes. Bwana, as I told you kwamba tuko ndani ya Tecno na kikubwa zaidi hapa ni uzinduzi wa simu mpya ya Tecno Camon 15. Tuko na afisa mahusiano wa Tecno Tanzania, right?
Yep.
Habari yako brother?
Salama, ni aje?
Safi tu. Kwa majina sio unaitwa nani?
Mimi naitwa Eric Mkomoe. Mimi meneja mahusiano kutoka kampuni ya simu ya Tecno.
Tunaona umezindua simu mpya Camon 15. Labda kwa ufupi tu mtu anataka kuifahamu simu hii ni aina gani na vitu gani tofauti na simu zingine zote za Tecno ambazo zimewahi kutoka.
Simu hii kwanza ni simu ambayo tunaita ni camera phone kwa wapenzi wa kamera, ili ndo suluhisho Tecno Camon 15. Na utofauti mkubwa kwanza ni utofauti kutoka kwenye matoleo mengine ya Camon, lakini pia kuna utofauti kutoka kwenye simu nyingine zilizopo sokoni. Na kikubwa ambacho tumekitambulisha leo ni ubora kwenye simu hii ambao unakuja kamera, kwa sababu tumekuja kwa kuintroduce simu hii ikiwa ina kamera 4 kwa ujumla, nyuma hapa kwa pamoja ziko simu kamera 4, lakini zikiwa na megapixel 48. Na kingine kikubwa kwenye simu hii ambacho ni cha tofauti sana, simu hii inakuja ikiwa na betri kubwa sana la miliampia 5000. Kwa hiyo mtumiaji wa simu hii ana uwezo wa kukaa na chaji kwa muda mrefu zaidi, akatumia kwa kufanya mambo mengi zaidi kupitia simu hii. Lakini pia kingine ambacho tunafurahia ama tunajivunia ni screen ya simu hii. Tumeleta simu ikiwa na screen ya inchi 6.6 ambacho ni kitu kikubwa kwetu, especially kikubwa kutoka kwenye simu za Camon. Haijawahi kutokea kwa nyuma kuwa na simu ya Camon yenye screen kubwa kiasi hichi. Na pia Android tuna system mpya, watu wanaotumia simu wanajua mwaka huu Google amekuja na system mpya ya Android, lakini sisi kama Tecno tumefanikiwa kuiweka kwenye simu yetu ya kwanza ya Camon series. Kwa Camon 15 inakuja ikiwa ina Android Q. Android Q ni Android mpya kabisa ambayo kwa sasa inatamba. Sisi tunayo na inafanya vitu vingi sana. Usalama kwenye hii simu unarahisishwa zaidi, performance ni nzuri zaidi. Na kikubwa ambacho tunaringia ama tuseme tunajivunia ni ubora wa kamera kwenye simu hii, kwa kamera ya mbele na ya nyuma. Kwa maana hiyo, ukiwa unataka kupiga picha usiku, mchana ama kwenye mazingira aina yoyote, kamera ya simu hii imekuja ikiwa na artificial intelligence, akili bandia ambayo inasaidia kutambua mazingira mpiga picha alipo, ili basi simu iweze kukupa picha bora zaidi. Kwa watumiaji ama Watanzania kwa ujumla wategemee makubwa zaidi kwenye simu hii, na tunawakaribisha waje kui-experience. Space yake ni kubwa, ina GB 64 kwa RAM ya GB 4. Kwa hiyo ina uwezo wa kuweka vitu vingi zaidi, na unaiona rangi yake inavyong'aa. Kwa hiyo ni rangi ambayo mtu anaweza akatembea nayo bila hata kuweka cover na akaifurahia. Kwa hiyo ni simu bora na nzuri.
Leo ndio imetambulishwa rasmi sokoni, na sokoni sasa rasmi kuingia kwa wateja kununua. Ni siku leo inaanza au kuna siku maalum ambapo kila mtu ataweza kuipata madukani?
Simu hii inapatikana, kabla tumeitangaza rasmi. Kwa maana hiyo mteja wetu wa Tecno popote ulipo unaweza ukafika kwenye maduka ya simu yaliyopo maeneo mbalimbali, Posta, Kariakoo, Mlimani City, na utaikuta simu hii. Na stock inasambaa, kwa hiyo tunatarajia leo kesho stock zitakuwepo kwenye maduka yote nchi nzima. Kwa wateja wafike kwenye maduka ya Tecno, waiulizie Tecno Camon 15, wataipata. Ndio maana tumeintroduce leo ama tumeitambulisha rasmi leo, kwa sababu tuna uhakika stock imefika na mteja popote pale anapoitaka muda wowote anaweza akaipata.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.